Tuko na Ashimuu, ni moja pia kati ya wasanii ambao wanakuja vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava na tayari ameshafanya kazi na Kayumba. Yaani kwa nini ilikuwa ni Kayumba na sio msanii mwingine?
Yeah. Kayumba ni msanii mzuri na ni msanii mkali.
Mm. Mm.
Kwa ndio maana nikaona kabisa hii ngoma pia akipita Kayumba itakuwa ni noma sana, kwa sababu ni msanii mzuri, ana kitu na pia anaujua mziki mzuri.
Mm. Mm.
Ya, kwa nikaona bora nimpe verse naye kidogo tupite tupate tufanye kitu.
Ndio nataka nikuulize, kwani Kayumba ana kitu gani? Mbona wasanii wengi wanapenda kufanya naye collab Kayumba? Kayumba ana kitu gani tofauti na wasanii wengine? Ama ni rahisi kupatikana?
Hapana, Kayumba bwana, kusema kweli mziki anaojua bwana. Yule bwana anaimba.
Mm.
Kusema kweli bwana, kuimba bwana, Kayumba anaimba. Kwa maana nikaona bwana hichi kitu akikaa Kayumba kutakuwa kuna kitu.
Mm.
Ndio maana nikaona bwana nimtafute ndugu yangu Kayumba. Pia ile ngoma nilivyoitoa yeye aliisikiliza. Kwa sababu bwana, ndugu yangu, mbona ngoma kali sana hii.
Mm.
Hebu nitumie biti bwana tufanye kitu.
Mm.
Kwa nikaona bwana nimtumie biti na pia mimi mwenyewe namkubali. Kwa bwana nimtumie biti tufanye kitu.
Mm.
Yeah.
Ngoma yako nimesikia Ex analia. Kwa nini imekaa hivyo?
Yeah. Yeah, si unajua bwana kipindi hichi maex sana wanasumbua sana.
Mm.
Kwa nikaona niwadondoshee burudani kama hiyo.
Mm.
Japokuwa mimi haijanitokea hivyo ila kuna watu imewatokea. Kwa hiyo nikaona niimbe story hiyo.
Mm.
Yeah.
Kwa kweli ilipokuwa kila msanii ukimsikia kaimba ex. Ex hanuliwi, ex harudiwi, ex analia, ex si kafanya hiki, ala ala dia ex.
Yeah.
Yaani idea imekuwa ni ya ex ex ex.
Yeah. Yeah, ni kweli kwa sababu sasa hivi watu wengi bwana wanaumizwa sana na mapenzi. Yeah. Kwa hiyo ni idea nyingi sasa zinazokuja ni za watu wanalia tu, wanaumizwa sana. Watu wanaoenjoy ni wachache sana.
Mm.
Yeah. Kwa mimi na imani sana mpaka watu wanafikiria kuimba ex analia kwa sababu wanaona watu wanalia wengi sana.
Mm.
Yeah. Kwa hata mimi nikaona hii idea ni nzuri kwa wakati huu, ngoja tuwape burudani.
Wewe unaweza kurudiana na ex wako?
Ah, si hapana. Siwezi kurudiana naye.
Kwa nini?
Kwa sababu mwanzo alishazingua tena nimpe nafasi tena siwezi.
Unaweza kumfanya ex akawa rafiki yako?
Kwa mfano rafiki yangu naweza nikamfanya akawa rafiki yangu tu, akaona vitu vyangu fresh, ila kuwa tena mpenzi wangu hapana, siwezi.
Sio kama kuna kaudhaifu pembeni hapo.
Hapana. Hapana. Atakuwa tu mshikaji wangu. Kwa sababu mapenzi kama mwenyewe ashazinguaga mwanzo hapo, haiwezi tena kuwa tena.
Mm. Mbali na ex na Alia, tuna kazi gani nyingine ambayo ulishaifanya?
Sasa hivi tuna kazi nyingine inaitwa Commando na nimeachia iko YouTube pale. Inaitwa Commando. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ndugu zangu wakanisupport. Nimeachia video kabisa, official video. Ukiandika pale Ashimuu Commando unaipata. Yeah.
Hivi ushakutana na mtu akwambia unafanana na Domokaya?
Aise. Siwe ni mtu wa 30. Yaani watu wengi sana wananiambiaga hilo swala. Kaja kufuatilia nikaona kama kweli.
Sura inakuja.
Da, basi ni noma sana.
Haujawahi kuwaza kumtafuta maybe kuzungumza naye ukamgusia kwamba brother nafananishwa na wewe tufanye kazi ya pamoja. So unajua ni msanii legend yule.
Ya, ni kweli. Hicho kitu nilifikiria. Nilifikiria ila nikawaza sana mpataje bro. Ila nikajua pia ni muda tu, ukifika muda nitampata tu. Kwa sababu bro si yupo. Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo nitamtafuta, tutafanya kitu kwa sababu bro naye ni mkali sana na kitu yule. Kwa hiyo collab lazima ifuate.
Collab itakaa au sio?
Yeah.
Soko la muziki lina ushindani mkubwa. Kwa upande wako Ashimuu, soko unaliangaliaje?
Mi soko bwana naliona liko vizuri kwa sababu hata mimi mwenyewe nimejipanga na ngoma ziko nyingi, ngoma kali. Kwa mimi watavyotaka wao, mimi nakuja hivyo hivyo. Yeah. Sababu kama magoma yapo makali. Kwa mimi nahitaji tu sikio zuri, watu wanipokee hivyo.
Sawa. Tuna management.
Yeah, na manager ambaye ananisupport.
Mm.
Anaitwa manager Ota, ndio ambaye sasa hivi nafanya naye kazi, ananisupport kama ananigia nguvu fulani hivi. Yeah.
Kwa hiyo na Kayumba ni familia moja ambayo mko chini ya wote, si ndio?
Kayumba ni familia yani, tuko yani ambaye pia manager Ota anamsupport Kayumba, ananisupport mimi pia ndo msanii wake. Yeah.
Sawa. Cha kuzungumza na mashabiki zako sasa ukiwa unamaliza malizia.
Mimi bwana, mashabiki zangu nachopenda kuambia bwana, wasichoke kunisupport.
Wanisapoti sana, magoma yako mengi makali na makali sana. Kwa mimi naomba wanigee sikio, wanisikilize sana. Mimi nitawapa burudani nzuri nzuri na zaidi na zaidi. Kwa sababu magoma kwa magoma mimi bwana nafikiriaga, yani mimi naweza siku nzima nikaandika hata nyimbo 8 yani. Yani na hicho kitu yani. Na idea tofauti tofauti, naweza nikatafuta idea hii nikapata hii nikapata hapo, zote zikawa noma yani. Kwa mimi ndugu zangu wasichoke, watapata vitu vizuri.
Sawa, shukrani bwana Ashmo, tumekuwa na wakati mzuri. Mimi niseme kila la heri bwana.
Si, asante sana. Mimi nimefurahi sana. Nimeenjoy sana.
Kwamba ex ana Mimi nilivyowaza, mimi nilijua ex ana
Ex analia. Ex analiwa.
Shukrani bwana.
Hiyo umewazaje? Asante sana.